Mtazamaji wetu wa NYTV, kama jinsi ambavyo nimekuambia ya kwamba tutapata nafasi ya kuzungumza na wajane ambao leo hii wameshikwa mkono na Askofu Abel Manupa. Huu ni miongoni mwa wale wajane wa kwanza kabisa ambao wameanza pamoja na Askofu Abel Manupa kwa miaka 10. Tutasikia anazungumziaje hii huduma ambayo imekuwa ni ya baraka kwao. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tusikie majina yako.
Kwa jina naitwa Esther Daudi Mnyawi.
Umetokea jimbo gani?
Nimetokea jimbo la Singida Kaskazini.
Okay. Askofu amekutaja kwamba wewe ni miongoni mwa wale wanawake wa kwanza kabisa ambao ulianza naye katika hiyo miaka 10 ambayo amekuwa akifanya hii huduma. Unaweza ukazungumziaje huduma ya mchungaji Abel Manupa katika huduma hii ya kuwashika mkono wajane?
Nimeifurahia hii huduma kwa sababu tangu tukio lilivyotokea ilikuwa 2015. Aliwahi kuja nyumbani. Kulikuwepo na semina fulani, yeye ndio alikuwa katibu wa jimbo. Alikuja mpaka nyumbani akiwa na mzigo. Wamekusanya nguo nyingi pamoja na pesa kiasi. Alikuja kunichukua akanipeleka nyumbani, alisema nitafutieni yule mama. Wakanitafuta kwenye kusanyiko la semina. Ndio akanichukua kwa gari yake akanipeleka nyumbani, akaniambia hiyo ndio sadaka yetu, huwa tunafanyaga vile. Kwa hiyo kuna siku pia aliniita hapa kanisani akasema ili watu wakufahamu. Nilifunga safari nikaja Singida mjini nikasali mahali hapa. Baada ya hapo nikaenda nyumbani kwake nikala chakula, nimerudi nyumbani. Kuna kipindi kijana wangu alikuwa naoa. Aliniambia kwamba kama utakuwa na mapungufu, utakuwa na hitaji, usinyamaze, utushirikishe. Kwa hiyo nilikuja kumpigia simu mchungaji, kuna jambo kama hili, kijana wangu anataka kuoa. Akaniahidi kwamba nitakupatia. Basi tukafanya mawasiliano. Siku harusi ilipokaribia, kijana wangu anaitwa Sadoki Abeli. Basi alikuja akamkabidhi mzigo wa harusi. Ikatufanikisha pia kwenye sherehe yetu, harusi ikapita vizuri. Kwani jambo la kumshukuru Mungu mpaka hivi leo tumekuja mahali hapa. Alinipigia simu, alitumia watu, baadaye naye alinitafuta. Basi jana jioni masaa labda kama 12 nimewasili mahali hapa. Kwa hiyo tumekula chakula kwa pamoja, tumelala kwa mshirika mmoja, alafu asubuhi tumeingia mahali hapa. Wakatupa zile zawadi ambao wametukabidhi kwenye yale mabegi pamoja na nauli ya kurudia nyumbani. Kwa kweli kwa ujumla ili kanisa nimejifunza kuanzia mchungaji, mama mchungaji, wazee waliopo, na kwa ujumla kanisa lina ukarimu na wanaita siku ya Msamaria. Kwa kweli tumejisikia vizuri. Mungu awabariki. Hatuna la kusema zaidi ya hapo, tutawakumbuka.
Amina. Mama, mume wako alikufa mwaka gani?
Alikufa 2015 tarehe ya 20 mwezi wa 8.
Na alikuachia watoto wangapi?
Aliniachia watoto 8.
Watoto 8. Wote ni wakubwa sasa hivi au kuna baadhi ni wadogo?
Wakubwa wa mwisho yuko chuo cha ualimu Morogoro. Ndio yuko ameanza mwaka wa kwanza mwaka huu.
Okay. Na katika hao kuna ambao pengine wakati anafariki walikuwa bado ni wadogo au wote walikuwa tayari wameshakuwa wakubwa na wako mashuleni?
Walikuwa wakubwa, wa mwisho ameachwa yuko darasa la 6.
Okay. Na unasali kanisa gani unasali?
Nasali kanisa la TAG Mtinko.
Okay, kwa mchungaji gani?
Mchungaji anaitwa Kefasi Mkumbo kwa sasa hivi.
Okay. Kwa sasa hivi. Na miongoni mwa wale ambao wameweza kushikwa mkono katika kanisa pale unakosali, ni wewe peke yako au kuna wamama wengine ambao nao wamebahatika kupata hii neema ya kushikwa mkono na mchungaji Abel Manupa?
Sijawahi kusikia, na hisi ni mimi peke yangu.
Kwa sababu ni wewe peke yako mchungaji, nani mke wa mchungaji pale? Okay.
Ndiyo.
Pengine una neno gani kwa anayetazama sasa kupitia chaneli yetu ya NYTV? Unamtiaje sasa mama mjane ambaye alikuwa ni mke wa mchungaji?
Nina neno la kusema kwamba kila mtu anaondoka kwa wakati. Kwa hiyo lile ambalo limempata awe wa saizi gani, maana nimejifunza kulingana na jinsi ambavyo tunakutana kwenye makusanyiko mbalimbali. Kuna kipindi tulienda Dodoma, tukaitwa wamama wafiwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikakuta kuna rika la aina mbalimbali, wazee wamo, wamama wa rika la kati, wamama vijana, lakini kwa ujumla wake kwamba kila mtu ana nafasi ya kuondoka na Mungu ana makusudi kumuondoa yule.
Sasa isiwe sababu ya kuacha utumishi wako kama ulikuwa na utumishi wa aina yoyote, maana nyumbani mwa Bwana kila mtu ana huduma yake. Kwa hiyo mimi tangu mume wangu ameondoka, ni mwimbaji wa kwaya, ninafundisha maandiko, nafundisha watoto, na nikipata nafasi yote ile ambayo napewa na mchungaji kuhudumia, niko tayari kutumika, kwa sababu kila mtu anafanya na anaenda kulipa yeye kama yeye, haendi kwa sababu ya mume wake alikuwa ni nani. Kwa hiyo tunasimama kwa zamu, kila mtu kwa zamu yake.
Amina.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana mama.
Amina sana, na nashukuru kwa huduma yako, huduma yako ni njema. Endelea kumtumikia Mungu kwa namna hii.
Asante mama.
Basi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Silo
Na unatokea jimbo gani? Maana tumeambiwa kwamba yako majimbo manne ambayo yameshiriki hizi baraka ambazo mchungaji amekuwa akiziandaa kwa ajili ya wajane.
Manyoni.
Unatokea Manyoni. Okay, unazungumziaje tendo hili ambalo mchungaji Manupa amekuwa akilifanya kwa nyinyi wajane?
Kikweli imetugusa. Ni sina cha nani sana kuongea, lakini kwa upande mwingine kwa mimi binafsi imenigusa na sikutegemea. Yaani sikutegemea kabisa. Ni Mungu mwenyewe amemgusa na tunasema Mungu aendelee kumbariki. Yaani Mungu ambariki sana, ila ni wachache, si watu wote. Na pia yani namshukuru Mungu, yani Mungu aendelee kumuinua.
Amina.
Mungu amuinue tena na tena, maana sio jambo rahisi na sio jambo la kawaida. Ametugusa sisi wajane. Hivyo
Na uko kanisa gani kule Manyoni?
mimi kanisa la TG
Kwa mchungaji wako anaitwa mchungaji gani?
Mwanigoha
Mwenigoa. Na una watoto wangapi?
na watoto wanne.
Wenye umri gani?
Mkubwa yuko ana miaka 12, mwingine ana miaka 9, mwingine ana miaka 3, huyu ana mwaka mmoja.
Okay. Na kuna chochote unachojishughulisha nacho?
Toka mwaka fariki hapana, niko tu mama nyumbani.
Alifariki mwaka gani?
Mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 13.
Watoto wanasoma?
Ndio.
Wanasomeshwa na nani sasa?
Nashukuru Mungu shule ilinifadhili, iliendelea kumsomesha, wasema watoto waache baki hapa hapa. Kwa hiyo hivyo Mungu amewagusa, wanaendelea na masomo. Mwingine kwa la sasa hivi anaenda la 7, mwingine la 4. Kwa hiyo nashukuru Mungu anaendelea na masomo. Mungu ni mwema. Kwa Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo usiweze kulibeba. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu amenionekania watoto wale wanasoma, wanaendelea na masomo. Peke yangu nisingeweza, ila Mungu mwenyewe ndo ametokea.
Kwa anayekutazama kupitia chaneli yetu ya NY TV, pengine kama jinsi ambavyo umesema kwamba hakuna unachojishughulisha nacho, pengine kama ni mtu anataka kukusaidia, ungetamani akusaidia nini?
Labda kunisomeshia mtoto wangu wa kike naitwa Queen.
Kwa yeye asome.
Yeye bado hajaanza shule na miaka 3. Yule ndo anayenipa shida sana. Anakuta wakati mgumu. Yaani hivyo, lakini yule mwingine mimi nalima. Kwa sababu mama nyumbani huwezi kukaa tu kwa unafua, unaosha, mimi ni mkulima nalima na pia nafuga fuga tu. Lakini chakula kipo, namshukuru Mungu. Ila kwa habari ya ada ya watoto ndio kinanipa wakati mgumu. Ndio yani ndio kilio changu kwamba watoto wangu wasome.
Mtazamaji, huyu ni miongoni mwa wakina mama ambao wameweza kutiwa moyo na mchungaji Askofu Abel Manupa, na kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia ya kwamba hitaji lake kubwa ni kwa ajili ya kutaka msaada kwa ajili ya watoto wake. Anatamani watoto wake wasome, na shule imeweza kumfadhili wala watoto ambao wakati babao wanafariki walikuwa wakisoma, imeweza kumfadhili, wameendelea kusoma, lakini hawa ambao bado hawajaanza anatamani nao waweze kupata msaada waweze kwenda shule. Hii ni NY TV. Kama una chochote, tutaweka namba zake za simu, utaweza kumpigia na msaada wake utaweza kumfikia. Na mtazamaji wetu wa NY TV, tayari niko ofisini kwa Askofu Abel Manupa, kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye ili atuambie kile ambacho kimemsukuma kuweza kuwa na hii huduma ya kuwahudumia wajane. Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marhaba za uzima.
Ni nzuri, nikupongeze sana kwa huduma njema ambayo umeifanya.
Nashukuru sana.
Ndio.
Ndio. Karibu.
Asante. Tupende sasa watazamaji wapende kufahamu huduma imekuwa ni njema, imekuwa ya baraka kwa wajane, lakini tupate sasa kufahamu nini haswa kilichokusukuma uwe na hii huduma.
Nashukuru. Kabla yote labda na mimi nijitambulishe.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Abeli Manupa. Pia ni makamu askofu wa jimbo la Singida Kati na ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili la ECC. Kirefu chake ni Evangelist Christian Center. Ni kweli kama ulivyoongea, tulikuwa na shughuli hii, si tunaita shughuli ya Msamaria. Kwa kanisa letu tulipata maono kwa mwezi tuwe na siku moja, na kila siku, kila mwisho wa mwezi, Jumapili ya mwisho wa mwezi, tumeita jina la Msamaria. Natokana na Luka 10 mstari wa 30 na kuendelea. Yule aliyejeruhiwa, wakapita watu watatu. Mmoja alipita ni kuhani, aliona yule ni mtu tu ambaye hahusiani na yeye. Wa pili akaja Mlawi, naye ni mtu wa Mungu, akapita kando. Watatu akapita Msamaria, na Biblia inasema katika kusafiri kwake alimuona akamwonea huruma. Mimi nilipata maono haya, nikasema lazima kwa mwezi mmoja tutoe siku moja nzima ya Jumapili asubuhi mpaka saa 12 kama ulivyoona jana. Watu wameingia saa 12 kanisani, wametoka saa 12.
Labda pengine pamoja na kwamba uliona maono, hakuna kisababishi ambacho kilikufanya mzigo huo uingie ndani mwako na uweze kuwa na hichi kitu?
Kisababishi kipo. Mimi wakati ndio naanza tu uchungaji, kuna mchungaji mmoja akafariki, alikuwa ni mzee. Mke wake akawa kila mara kwa mara nikikutana naye anakuwa ni muhitaji kwangu, na uhitaji aliyokuwa ananiletea ni mdogo sana. Mara ataniambia naomba unitumie sukari, sina sukari kabisa, naomba mafuta kujipaka. Nikawa ninafanya hivyo. Siku moja nikaamua kwenda kwake, ni mbali kutoka hapa kama ni kilomita 40. Nikaamua kwenda mimi na mke wangu, yuko na mama mmoja, mume wake alikuwa ni mshirika wangu hapa, lakini yeye wanatoka Arusha, anaitwa Mama Shirima. Tukaenda. Tulipofika nikakuta yale maisha yule bibi ni magumu. Kanisa mume wake aliloliacha lipo na mchungaji yuko aliyeletwa. Kipato kinachopatikana ni kidogo sana. Na yule mchungaji alikuwa ni mwema tu, anamfanyia vizuri, lakini wanakusanya kwa siku, kwa wiki ni 10,000. Mchungaji ana watoto wanne, 10,000 inabidi ampe bibi 3,000 na yeye abaki na 7,000 kwa wiki hiyo ujue. Na pale nilikuta kuna vyombo marehemu aliacha, wanatumia generator. Kwa hiyo yule mchungaji mwenyewe alikuwa ni mtu wa, tuseme na yeye aliyepokea kanisa alikuwa ni mtu wa kusaidiwa na yeye. Basi nikapata bahati nzuri, mara ya pili nikarudi, alikuwa anaumwa huyo mama huyo, kwa sababu alikuwa ni bibi, alikuwa na miaka kwenye 60 na kitu.
Huyo mama huyo.
Akaniambia, akamwambia wajukuu zake, mwambieni tu mchungaji Manupa aingie. Tukaingia na mke wangu. Tulipofika niliangalia kitanda anacholalia. Hapo ndipo nikasema hivi, nashindwa kumhudumia huyu bibi. Nikadhamiria, nikamhudumia na nikaumba moyo, nikaja kanisani nikawaambia, unajua bado tuko darasani na sisi hatuna hata kanisa, hatujajenga kabisa.
Okay, hamjajenga hili kanisa.
Nikawashirikisha wenzangu, nikamwambia bwana, mimi naamua kumuita yule mjane, nataka nimsaidie. Na baadaye kukawa na mwingine, na yeye umri wake kama hivyo tu, jana hakufika, lakini leo ameshatuma mjukuu, mtoto wake amekuja amechukua vitu, kumbe alichanganywa, Watu walimwambia tarehe tofauti, naye ni mzee sasa hivi. Nikapata wajane kama watano, nikawaita. Na siku ile nilikuwa ninafanya harambee ya kutafuta tafuta vihela vya kujenga huku. Nikawa nimemuita katibu wa jimbo ambaye sasa ni marehemu. Nafikiri umemwona mke wake alivyotoa ushuhuda. Nikamwambia, bwana, mimi nina kitu hiki, japo umesema unakuja kunitembelea, na mimi nimeona unizindulie hiki kitu. Akaniambia nini? Nikamwambia nataka nifanye huduma ya kuwahudumia wamama wajane wachungaji. Kwa hiyo nilipoamua kuchukua ile huduma, akaniambia umeamua kuhudumia wamama wajane wachungaji? Nikamwambia ndio. Nikasema kwa sababu hao ndio nimeguswa, ninaweza nikafanya chochote, kwanza wako wachache, niwatie moyo. Akaniuliza mbona nawe kanisa changa? Nikamwambia kuwa kanisa changa sio tatizo. Tatizo ni kile kitu ambacho kinanituma. Na mtu kumsaidia hajakupa amri, hata nikimpa kilo moja ya sukari na mwingine kilo moja ya sukari inatosha. Nikamwambia uje, akakubali. Hasa kipindi kile wakati niko kanisani, nilikuwa na dada moja ni mwandishi wa habari kwenye Radio Standard. Ndio alikuja, ni mgeni tu. Alivyosikia hiyo kitu akasema, nakuomba mchungaji, mimi naenda kuongea na meneja wangu, na mimi tulete media kwako tuje kuchukua tukio hili. Nikamwambia sasa tukio la sukari maana sina uwezo ambao nataka kukuza mambo. Akasema sisi tunataka tu tuje kwa sababu Singida tunatoa mara moja moja huduma bure kwa makanisa. Kwa kuwa kuna kitu kunakifanya, si tunakuja. Kweli wiki iliyofuata Jumatano nikalisema kanisani, nikaona watu wakahamasika. Wakasema mchungaji, tuko pamoja. Tukachangisha fedha, tulipata hela ya kununua magodoro 6 ya 5 kwa 6.
Se?
Tukawapa wajane wote magodoro pamoja na nguo na nauli zao. Kwa yule katibu akazindua hiyo kitu. Kwa hiyo niliendelea.
Okay, kuanzia hapo.
Kuanzia pale niliendelea, na sio tu kuwahudumia na kuwatembelea, nikawafanya wao kuwa marafiki zangu. Unajua wale mama wajane sio tu kwamba ni wajane, kwenye sisi kama tunaoanzi nilikuwa bado naibukia kwenye huduma. Nimejikuta wale wamama wamekuwa washauri wangu wakubwa sana, na wamekuwa washauri wakubwa kwa mke wangu, kwa sababu wale ni wamama wachungaji, wamechunga wengine miaka 30, miaka 20, 10. Kwa hiyo ninapokaa nao unakuta wananielekeza vitu vya kufanya na vya kuepuka. Muujiza wa kwanza ambao niliuona mpaka nikajua kumbe kuhudumia wajane Mungu aniachi. Tulichukua kipindi kile tumenunua yale magodoro na kuwasaidia nguo. Baada ya miezi 6 nikiwa nachimba msingi wa kanisa hili, nililetwa gari jipya kutoka Dar es Salaam na mtu, na limetoka Japan, Suzuki.
Se?
Akaniambia nimekupa hii. Nilishangaa sana. Na ile roho iliendelea, na wengi wao nimefika kwao. Yaani nilikuwa sio tu kwamba ni hivi, nimewatembelea. Na ndio maana hawa niliowaambia kinachofuata ni kufika nyumbani nione uhalisi. Na kama ule mwingine nilikwambia ni mama mjane, watoto wake wakati wanataka kuoa alikuja akaniambia, nikalishirikisha kanisa, tukachanga hela nzuri tu tukawapatia. Kwa hiyo hata watoto wa wale bibi wamekuwa ni marafiki wa kanisa. Na tulipoendelea hivyo, kule nimefanya kama mara 4 ndio nikaja kuhamia hapa.
Okay.
Sasa nilivyohamia hapa nilifanya kama miaka 3. Mungu akanipa maono mengine tena. Kwa sababu wale wajane walipungua, mmoja yule nimekwambia alifariki, mwingine aliolewa, tukabaki na hawa.
Wawili.
Sasa wale wawili Hata nilikuwa siwaiti kanisani. Kipata hela tunaingizia tu kwenye simu zao, na wao wakijisikia kuja wanatutembelea, imekuwa manyumbani, wanaweza kukaa wiki wako pamoja na sisi. Hasa nikapata maono mengine, nikaanza kusomesha wachungaji kwenye vyuo vya kupanda makanisa kule Lindi, Mtwara, kanisa tunalipa kule. Mpaka sasa hivi tumesomesha zaidi wanafunzi 18 na wamehitimu na wengine wanafanya kazi. Kwa hiyo mwaka juzi, niseme mwaka jana, nikawashirikisha kanisa, nikamwambia bwana, sasa hivi Mungu amenipa kitu kingine. Si unajua sisi wachungaji kila siku ukishakuwa kama unasikiliza Mungu anataka nini, atakupa tu kila siku. Nikasikia moyoni mwangu niliposoma pale kwenye Luka 10 ule mstari wa 30 na kuendelea, nikasema kumbe hata sisi tunataka kufanana na wale waliokuwa wanapita kando ya njia. Tuna kitu kizuri, kuna watu wako dhambini, hatuwafati. Sisi tunataka tuweke mkutano watu watufate, na ndio maana hakuna matokeo. Kwa hiyo nikawatangazia kanisa kwamba Bwana Mungu amenipa maono, sasa tutakuwa na siku ya Msamaria ya kuwafata waliojeruhiwa. Na ukimfuata aliyejeruhiwa lazima gharama utumie, kwa sababu yule mwenzetu alitumia gharama na akasema mshughulikie, kama atadaiwa chochote mimi nitalipa. Na ndio maana sasa nikwambie, nashangaa watu wanapoenda kwenye kazi ya Mungu kuombea wanataka kupewa hela, kumshughulikia mtu anataka kupewa hela. Hapana. Msamaria alijitoa, alimgharimia aliyeumia. Yesu amekuwa sawa na Msamaria, ametugharimikia sisi. Tulikuwa tumeumizwa, Yesu ametuokoa, ametugharimia kila kitu. Na mimi nikamwambia sasa kanisa tunatoka. Kwa hiyo sisi sio kila Jumapili ya mwisho wa mwezi ukija kanisa letu lina jambo. Mara nyingi tunakuwa nje. Kama tukimaliza ibada kama tulivyomaliza hii ya Msamaria, tunapika ili kuwapata washirika wote wasiwe na sababu. Mwisho wa mwezi hata wafanyakazi unajua, hata uliona maaskari. Ina maana mweka mambo yao vizuri kazini, madaktari uliwaona, manesi, hakuna aliyeondoka. Nikaona nikiwapikia chakula watatoka, wataenda kushuhudia. Lakini ni gharama. Nafikiri uliona nilivyogharimia. Ni gharama, hatuchangishi watu sisi. Nachukua pasenti ya kanisa. Na kuna watu wengine, kwa sababu nimetangaza ni wiki ya Msamaria, kama hii tuliyokula, kuna watu walisema na sisi ni Wasamaria wa kulisha watu. Watu wanajitoa. Nilipoanza kwa kweli nilikuwa naumia mwenyewe kanisa, lakini sasa hivi imekuwa laini. Ina maana tulivyomaliza na tayari kuna watu wameshaanza kujitolea kwa mwezi unaokuja wa 10. Kwa hiyo tukishapika ibada ikisha saa 6:30, saa 7 mpaka saa 8 tunakula. Saa 9 kamili tunaondoka wote washirika. Tunagawana mitaa. Tunatumia masaa yetu matatu kuwaendea waliojeruhiwa. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wenye dhambi. Kwa hiyo tunapokuwa kule tunawashuhudia. Saa 11 tunarudi wote kanisani kuja kujua nini kimetendeka, na ndio tunamalizia na maombi na sifa. Ndio.
Mtazamaji wetu wa NYTV, kama ambavyo umeweza kumsikia askofu anavyokueleza, tutapata mapumziko mafupi kisha tutaendelea.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, Utakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.
Mtazamaji wetu, tumerudi. Askofu, nimesikia ukisema ulikuwa unahudumia wajane hapa Singida, lakini huduma ukaipanua ukatoka ukaenda katika majimbo mengine. Hili alikukupa shida kwa wachungaji ambao wanahusika na hayo majimbo?
Na kiukweli ilikuwa lengo sio kutoka kwenye majimbo. Kuna wamama wajane na wafahamu. Kwa mfano jimbo la Manyoni alifariki makamu askofu ambao alikuwa ni vijana wangu kwenye CAs. Nafikiri uliona mke wake akitoa ushuhuda kwamba mimi ni malaya kwenye CAs. Nilipokuwa naandaa haya mambo nikaona nimshirikishe na huyo. Nikampigia askofu, nikamwambia bwana, nilikuwa namuomba yule mama, nina kitu kidogo tu umwambie aje. Kwa sababu Askofu Mwanigoa anaelewa huduma yetu, akasema hapana, ninao wengine, kama una nafasi wachukue. Nikamwambia nafasi ipo, we niletee. Mimi furaha yangu ni kuwahudumia watu na sina kikubwa, nikija nikimpa sabuni haina shida. Wakaniuliza tu labda kurudi wanarudije. Nikamwambia wao waje, mimi nitawapa nauli, watarudi. Pakulala watalala, kula watakula, na chochote tutawapa. Kwa hiyo ndio wakanipa. Nikaja jimbo la Singida Kaskazini. Kule ndio wale wajane sasa niliobakisha ni wawili, wanatoka jimbo lile kule. Kwa hiyo nilikuwa nikimwambia tu kwamba bwana, wale wamama nawataka tena, na yule anajua kwamba wale mimi nawahudumia. Na yeye akaniambia hapana, ninaye mwingine na kuongeza. Ndio yule uliyemuona amefika kwa kuchelewa. Tabora Kaskazini, mimi nilikuwa katibu mkuu idara ya wanaume. Mkurugenzi alifariki na ajali. Yule mama aliyekuja, mume wake alikuwa ni mkurugenzi wetu wa jimbo la Tabora Kaskazini. Sasa alipofariki, mimi niliombwa na idara kwenda kumzika, kuhusika kwenye mazishi. Nikafika, nikakaa kule. Sasa wakati tunajadili kwamba bwana tuwe na wajane wangapi, tulikuwa tunafanya bajeti. Mmoja akasema hivi, baba, yule mkurugenzi wako si alikufa, kwa nini tusimpate mama mkurugenzi na yeye mtie moyo, kwa sababu alikuwa ni ofisi yako pamoja. Ndio nikapiga simu sasa kumtafuta Askofu Seti, sikumpata, nikampata makamu, maana yule mama hata namba sina. Nikamshirikisha makamu, nikamwambia bwana ya askofu makamu, mimi nina shida na yule mama, maana anajua, nataka nimwalike aje kanisani, tuna kasherehe kadogo kwa kuwashika mkono kwa mama wajane, mama wachungaji, nimeona na yeye nimpate. Akaniambia bwana, hebu subiri kwanza. Baada ya kama masaa mawili akanirudia yule makamu askofu. Akaniambia bwana, nimeongea na wenzetu, unaonaje? Tuna wajane huku karibu watano, huwezi kuwachukua? Mimi nikamwambia bwana, kama mnao, mimi lengo langu alikuwa ni moja, kama wengine watajisikia sio vizuri nipe. Ndio ukaona kule Tabora Kaskazini wakaja watano. Na hapa kwangu eneo letu tuna yule mama katibu ambaye anamhudumia siku zote, yule anajua. Kwa hiyo ndo ilikuwa ni hivyo. Ndio. Kwa hiyo changamoto ya wachungaji, maana yule ni mtu binafsi, sio swala la kikanisa. Na mimi kusaidia mtu sio lazima niombe ruhusa kwa mtu. Mimi naongea na mtu haji kufanya huduma, nataka nimsaidie. Na kuna wengine wajaja walipotoshwa, ndio maana leo umeona mizigo inaanza kufuatwa. Wanasema sisi hatukujua, Je, imebaki? Nikamwambia kwa kuwa niliwahesabia ilibaki, tukamwambia wapeni, wamechukua.
Nikupongeze sana askofu, lakini nitake kujua sasa, kwa sababu mwanadamu anapotendewa jambo anajisikia vizuri, lakini pia kumbuka ya kwamba ndani ya kanisa lako pengine wako wajane, na ni kwa nini uliwalenga sana wake za wachungaji au kuwalenga pengine labda washirika, kwa sababu huenda hata kanisani kwako wako wajane ambao ni si wachungaji ila ni washirika.
Kwa mimi kanisani wajane, unajua Biblia inasema kuna wajane kweli kweli, kuna wajane vijana, wale wamesema wajihudumie. Nina wajane mimi hapa kanisani ambao umri wao umeenda, wana raha sana, hawana shida. Jicho letu tunawaangalia, nishawagawia watu. Ndio maana hata hawa uliona nimegawa watu walizongania. Kuna mimi na wajane wazidi watatu hapa ambao ni wazee kabisa, ambao wanahudumiwa, wana wajukuu. Kwanza watoto wangu wenyewe wana mjane wanaomhudumia, wanamshonea nguo, wanahakikisha na chakula, na mwingine kuna watu wamegawana wanamhudumia. Ukiwaona kwanza, ndio maana ukiingia hapa huwezi kuona nani. Na la ajabu sasa, jana ndio wajane wengine hao wa kanisani ndio wamewasupport hao wengine. Nilivyosema hivi, nataka watu wa kuchangia 20,000 20,000 kila mwezi, walisimama wale, maana wana nguvu, alafu wanatendewa. Na hapa kanisani si wanapata, kwa hiyo kinachozidi na wenyewe wanawagawia wenzao. Na kwa habari njema tu, hawa niliowagawia jana bado wamefika kwao, wamefungua yale mafurushi na wao wametenda wema kwa wajane. Unajua roho ya kutoa ipo. Na jana nilikwambia si kila mjane maskini, ila tu kile mtu kuona tu ametambuliwa, ametiwa moyo. Jana tumewafanyia ibada, tumewaombea, wamejisikia vizuri. Unaona, na sisi tumewasaidia mahali pake. Na bado makanisani kwao sio kwamba wanasaidiwa. Na mimi ni kiongozi, naelewa makao makuu, huwa wanawasaidia wajane, japo mimi sio msemaji wa hilo, lakini najua wanasaidiwa, sio kwamba hawasaidii, kidogo wanasaidiwa. Na mimi nikaona nina nafasi yangu, na mwingine akipatikana. Na mimi niseme tu kama kila mtu, labda niseme nitoe wito, kama kila mtu akaangalia wajane. Mimi nimewaangalia wajane wa mama wachungaji, kuna kitu nakijua na ninakielewa. Nimekwambia mimi ni kiongozi, nazunguka, natembea. Unapofika kama mmoja wapo alikupa ushuhuda, ni mama mjane kijana, kanisa bado dogo, familia ni kubwa ndogo, uchumi hana kote. Bahati nzuri yule ni mjane kaanza na kanisa, lakini vyote vinamngoja. Lakini tulivyokuja kumshika mkono, tumemtia moyo sio haba. Na lile fungu lililopatikana ambalo wameamua shirika, niliwaomba tuwekeze kwa wajane watakaopata mgao wa kila mwezi kwa miezi mitatu, tutakuwa tumewasogeza, wanajisikia na wenyewe ni watu.
Nikushukuru sana askofu. Tunapokwenda kuhitimisha, zungumza na mtazamaji wetu anaye pengine yuko mchungaji naye ana msukumo au naye ana mzigo kama huo, mwambie neno.
Kwa sisi kwa kanisa tumetoa, kama jana nilisema kwamba timu zinafadhiliwa, na mimi natoa wito sio tu kwa wachungaji, kwa washirika wote wanaoguswa kusaidia wajane, wa mama wachungaji wanaweza kuwasaidia moja kwa moja. Wengine wakitaka kuungana na kanisa letu la ECC, basi wanaweza wakanipigia namba 0754 43 29 03, wakaungana na sisi tukawa tunafanya jambo hili. Na mimi natamani sana, na ndio maana nilieleza kanisa uliliona kwamba tunataka tuwekeze. Unajua kuwekeza kwa wenye shida ni wazuri. Ningeweza kuwekeza vitu vya kwangu mwenyewe. Uliona vitu vilivyotoka ni vya mamilioni hivyo, ningeweza kuviwekeza kwangu. Umeona pesa iliyotoka mikononi mwetu ya kutosha. Kwa hata wachungaji wengine wenye nafasi waguse kuwasaidia wamama wachungaji wajane popote walipo, hiyo ingefaa sana. Na sisi kwenye wiki ya Msamaria, mwisho wa mwezi unaokuja, hatushughuliki na wajane, tunashughulika na wale Wazee. Uliona wale wengine walifikiri ni siku yao, kumbe sio ya kwao, walikuja wale wazee. Kuna wazee wanaishi kwenye mazingira magumu, hawana wa kuwatunza, hawana chakula, wako tu ni wengi sana. Nafikiri uliwaona wale. Kwa hiyo wiki no, mwezi unaokuja, wiki ya Msamaria, tutawaendea, tutawaleta, tutawalisha, tutawashika mkono. Kwa ndio kazi yetu hiyo.
Mtazamaji, huyo ni Askofu Abel Manupa. Kama jinsi ambavyo umeweza kusikia, amekueleza mengi. Huduma anayoifanya ni kubwa, ni huduma ya kugusa jamii. Siwezi kujua kanisa lako linafanya nini. Mpigie simu atakueleza siri na yapi ambayo ameweza kuyapata baada ya kuanza kuwahudumia wajane. Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru sana, naishukuru NY TV.
Amen.
Kwa kweli, na nyinyi nawaombea kwa Mungu, mnahusika na mmekuwa wateja wetu wakubwa. Tunaomba kila tutakapohitaji mje. Karibuni sana.
Asante sana.
Elima Dry Cleaner ni wataalamu waliobobea kwa miaka mingi katika kufua nguo kwa kutumia mitambo ya kisasa ya kuondoa madoa yote sugu yanayosumbua watu wengi kwa sasa. Na hii ni kuzifanya nguo zako zing'are na kuwa katika mwonekano unaopendeza. Elima Dry Cleaner ni suluhisho lako, kwani inawahudumia wateja wa aina zote wenye kipato kikubwa na kidogo. Elima Dry Cleaner ni wepesi na huduma zao ni bora kabisa. Wapo tayari kukufuata popote ulipo na kazi yao utaipata kwa wakati muafaka.
Wow! Asante sana. Elima Dry Cleaners mko vizuri sana. Hapa mmenipata.
Wapo makini na kazi zao na si wasumbufu. Wanafua nguo zote zikiwemo suti, shela, majins, mashuka, mapazia, nguo zenye madoadoa yaliyoshindikana. Pia inatoa huduma za usafi majumbani, yani kutengeneza bustani, kusafisha kapeti na sofa. Pia Elima Dry Cleaner wapo Kijitonyama Makumbusho, mtaa wa Senegal, mkabala na Bahari Motors. Wapo Masaki Chole Road, karibu na Nabaki Africa and Travel Partner. Wapo pia Namanga karibu na Traffic Light. Kwa mawasiliano zaidi ni 0687 08 0044 au 0755 87 31 55. Wote mnakaribishwa.